Mtumishi bwana, kama unavyojua mimi dalali bodaboda sina mambo ya mbambamba. Ukasema bwana unataka kiwanja cha Sinza cha 600,000.
Ehe.
Sinza.
Kumekucha, kumekucha.
Nikwambia Sinza kiwanja cha 600,000 nijenge kanisa.
Sasa hamna shida sasa mtumishi wangu.
Nijenge nyumba ya kunani hapa kwa nyumba.
Hapa wewe mtumishi bwana, wewe unaweza ukajikadiria. Yaani hapa ni Sinza.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est.
Kiwanja hichi kwa 600,000, chagua wewe, unaweza ukakata nafasi yoyote unaitaka wewe.
Kwa hiyo hichi kiwanja chote hichi ni 600,000.
Lakini sasa
Nimepata bahati kumbe ndugu yangu.
na hela nimeiona kabisa ile ushaweka kwenye akaunti.
Hela nimekuingizia, nimekuamini kwamba utanipatia kiwanja cha 600,000 safi.
Sinza.
Sinza hapa.
Hamna shida, lakini sasa sema hapa changamoto ni moja. Hili lilikuwa eneo la makaburi, lakini tukaona makaburini yanakaeje Sinza, tukaamua kuyapasua pasua.
Ebu. Rudia hiyo sentence hapo. Hii kilikuwa ni nini?
Yaani hiki hapa ni makaburi, lakini sasa tukaona haiwezekani makaburi yakakaa mjini tena Sinza, tukayasafisha.
Ndugu yangu nisikilize. Ebu. Kwa hiyo hapa tulipo tuko juu ya makaburi. Ndugu yangu naomba nirudishie 600,000 yangu. Siwezi kujenga mimi nani juu ya makaburi.
Lakini sasa mtumishi wao ulitufundisha hata ibadani ya kwamba hakuna mahusiano kati ya wafu na watu walio hai.
Acha ujinga wewe. Wewe mbona ujanja, mbona watu wameacha eneo lote hili? Shangae ndugu yangu. Kiwanja 600,000 Sinza kikubwa hivi, na maana hao matajiri wote wakione. Kumbe wewe umevisawazisha vimakaburi, nataka mimi niweke hapo juu ya wafu.
Atena injinia wako anapoenda kuchimba msingi uniita, asije akachimba makaburi.
Acha ujinga, mjinga wewe. Ndugu yangu naomba rudisha anga, ukitaka kujua mimi ni mafia kaa na hiyo hela. Naomba rudisha hiyo hela, naipata kwa tabu. Hiyo hela ndugu yangu naomba irudi.